Lakini kwa upande wa Yanga Afrika ninaye kocha mkuu Cedric Kaze, yeye anasemaje? Amedondosha alama 2 na anapata alama 1 katika mchezo huu leo, na mechi ijayo ni dabi ya Kariakoo dhidi ya klabu ya soka ya Simba.
Alikuwa mchezo mgumu, ulikuwa mchezo mgumu kwenye kiwanja sio rafiki sana. Na timu yenye tunacheza nayo na hiyo ilikuwa imejiandaa, unaona kama wanacheza kwa kuziwia, kwa kutupa muda, kujiangusha. Lakini hiyo yote iko kwenye mchezo. Tumedondosha pointi 2, tunaenda na sisi ku prepare mechi ya kufuata, tuangalie kama tutapata pointi 3. Leo ilikuwa ni gisi nilisema tokea tarehe 22 siku tulicheza na Polisi Tanzania, siku 12, leo inakuwa mechi ya 4. Na tumetoka Dar es Salaam, tukaenda Musoma, tukarudia, tukakuja huku. Hiyo yote inatuma wachezaji wanachoka. Ni vigumu sana mchezaji kuhandle hizo mechi zote, hiyo ma traveling yote. Sasa ndio maana nisema kama acha tupumzikishe wa moya juu timu ya Yanga na wachezaji wengi. Mchezaji mwenye hawezi kucheza mechi ya Gwambina. Sasa mimi nawaza kama sio mchezaji wa kukua kwenye Yanga. Tulikuwa tunajua kama ni mechi ngumu, kiwanja sio rafiki sana. Ukipata opportunities moja wala mbili unapaswa kuzimalizia. Kwa hivi viwanja vya hivi, mechi za hivi hautapata opportunities za kufunga 5-6. Unapaswa unapata moja wala mbili, unapaswa kuzitumia. Hatukuzitumia, ndio chenye kimesababisha tumetoka sare. Tunaenda kujiandaa kabisa kwa hiyo mechi. Tunajua ni mechi kubwa, ni mechi Watanzania wote, hata nje ya Tanzania watu wote wanaangalia, na tunajua kama nao wachezaji wetu wanataka kucheza hiyo mechi. Sasa nadhani itakuwa mechi nzuri. Tuko na siku zinafika 4 za kujiandaa. Tutaenda tuzitumie vyema, afu tuangalie gisi mechi itakuwa.
Basi hivyo ndivyo ilivyo, dakika 90 zikimalizika sare tasa katika mchezo wa siku ya hii leo, Yanga Afrika wakiondoka na alama zao 7 kanda ya Ziwa, wakiwa wamedondosha alama 2, wakishinda michezo miwili, wakitoka sare katika mchezo mmoja, huku Gwambina FC na wao wakiambulia alama 1 mara baada ya kichapo cha mchezo uliopita dhidi ya KMC. Kutoka 94.9 Mwanza, jiji la miamba, mimi naitwa Oscar Nixon wa Wasafi FM.
Ya mechi kubwa, dabi ya Afrika Mashariki na Kati, nazungumzia watani wa jadi. Kulikuwa kuna mechi moja moja leo na kesho. Ya leo yalikuwaje?
Ya leo mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli huko kanda ya Ziwa 94.9, na tupate nafasi ya kuungana na mwenzetu Oscar Nixon ambaye ametuandalia taarifa kuhusiana na mchezo wa Young Africans ambao walikuwa ugenini dhidi ya Gwambina.
Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baina ya Gwambina FC dhidi ya Yanga zimemalizika hapa katika uwanja wa Gwambina uliopo Misungwi, pembeni kidogo ya jiji la Mwanza, kwa timu zote mbili kutoshana nguvu. Mchezo umemalizika kwa suluhu tasa 0-0. Mchezo ulikuwa ni wavuta ni kuvute kwa timu zote mbili, lakini mwisho wa siku hakuna timu ambayo ilifanikiwa kutumia nafasi ambazo zilitengenezwa. Mara baada ya mchezo kumalizika, nimezungumza na kocha mkuu wa kikosi cha Gwambina FC Fulgence Novatus. Yeye anasemaje, nini ambacho amekishuhudia na nini siri ya mafanikio, anayopokeaje sare hii ya 0-0?
Tactically tumedeliver kwa sababu tulisema tuwaachie Yanga wacheze mpira kwa sababu tunaamini uwezo wa kucheza mpira huo wanao, lakini pia sisi tulisema wacheze mpira kwa sababu tunaamini wana wachezaji ambao wana spidi. Kwa hiyo sisi tulisema tuachie wacheze mpira kwenye eneo lao, lakini itakapokuja kwenye goli letu basi tuweze kuwakabili. Kwa hiyo ndivyo tulivyofanya, na kwa kweli vijana wetu wamefanya kile ambacho tuliwatarajia wakifanya, lakini all in all matokeo tumeyapokea, ingawa tulihitaji kushinda. Mimi nimemwamini uwanja wangu wa mazoezi, nimeona anafaa kwenye mechi hii na nadhani mmemuona. Kwa hiyo nyie ndio mseme kama anafaa au hafai, lakini ukweli ni kwamba nadhani anafaa kwa sababu ni mtu ambaye anadeliver kuwa golikipa, sio golikipa mchanga, ni mdogo kwa umri lakini mwenye matendo makubwa. Kwa hiyo kwangu mimi kumwamini sio jambo geni. Niseme tu ni mchezo ambao ulikuwa mzuri kuangalia, ni mchezo ambao ulikuwa wa ushindani, lakini tulikuwa tunacheza na timu ambayo nadhani pia kupata pointi 3 nao walikuwa wanahitaji zaidi. Lakini sisi kupata pointi 3 ilikuwa ni hitajio la muhimu zaidi kwa sababu tumetoka kupoteza na ilikuwa ni lazima tushinde kwa sababu ni uwanja wetu wa nyumbani. Kwa kupoteza mara mbili isingekuwa rahisi.
Lakini kwa upande wa Yanga Afrika ninaye kocha mkuu Cedric Kaze, yeye anasemaje? Amedondosha alama 2 na anapata alama 1 katika mchezo huu leo, na mechi ijayo ni dabi ya Kariakoo dhidi ya klabu ya soka ya Simba.
Alikuwa mchezo mgumu, ulikuwa mchezo mgumu kwenye kiwanja sio rafiki sana.
Na timu yenye tunacheza nayo na hiyo ilikuwa imejiandaa, unaona kama wanacheza kwa kuziwia, kwa kutupa muda, kujiangusha. Lakini hiyo yote iko kwenye mchezo. Tumedondosha pointi 2, tunaenda na sisi ku prepare mechi ya kufuata, tuangalie kama tutapata pointi 3. Leo ilikuwa ni gisi nilisema, tokea tarehe 22 siku tulicheza na Polisi Tanzania, siku 12, leo inakuwa mechi ya 4. Na tumetoka Dar es Salaam, tukaenda Musoma, tukarudia, tukakuja huku. Hiyo yote inatuma wachezaji wanachoka. Ni vigumu sana mchezaji kuhandle hizo mechi zote, hiyo ma traveling yote. Sasa ndio maana nisema kama acha tupumzikisha moya juu timu ya Yanga na wachezaji wengi. Mchezaji mwenye hawezi kucheza mechi ya Gwambina. Sasa mimi nawaza kama sio mchezaji wa kukua kwenye Yanga. Tulikuwa tunajua kama ni mechi ngumu, kiwanja sio rafiki sana. Ukipata opportunities moja wala mbili unapaswa kuzimalizia. Kwa hivi viwanja vya hivi, mechi za hivi hautapata opportunities za kufunga 5 6. Unapaswa unapata moja wala mbili, unapaswa kuzitumia. Hatukuzitumia, ndio chenye kimesababisha tunatoka sare. Tunaenda kujiandaa kabisa kwa hiyo mechi. Tunajua ni mechi kubwa, ni mechi Watanzania wote, hata nje ya Tanzania watu wote wanaangalia, na tunajua kama nao wachezaji wetu wanataka kucheza hiyo mechi. Sasa nadhani itakuwa mechi nzuri. Tuko na siku zinafika 4 za kujiandaa. Tutaenda tuzitumie vyema, alafu tuangalie gisi mechi itakuwa.
Basi hivyo ndivyo ilivyo, dakika 90 zikimalizika sare tasa katika mchezo wa siku ya hii leo, Yanga Afrika wakiondoka na alama zao 7 kanda ya Ziwa, wakiwa wamedondosha alama 2, wakishinda michezo miwili, wakitoka sare katika mchezo mmoja, huku Gwambina FC na wao wakiambulia alama 1 mara baada ya kichapo cha mchezo uliopita dhidi ya KMC. Kutoka 94.9 Mwanza, jiji la miamba, mimi naitwa Oscar Nixon wa Wasafi FM.
Sawa sawa, kuanzia mwanzo macho na masikio aliweka taswira katika mabadiliko makubwa ya kikosi cha Yanga kabla ya mechi, ukuta wao ule, mabeki visiki wa katikati, Bakari Mwamnyeto, Lamine Moro hawakuwepo, hata Kibwana mwenyewe alianzia bench, lakini Mukoko pale katikati. Bila shaka alikuwa ni mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi hiki kuelekea katika mechi dhidi ya Gwambina.
Ya, ni kweli mabadiliko makubwa amefanya tofauti na Yanga walivyozoea, lakini ukweli ni kwamba unaangalia mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Nitashangaa sana kama sijui binafsi kwangu, sijui kwa Momo ama Kawambwa, nitataka wanishangaze wakiichambua mechi kimbinu. Kiukweli kabisa, yani nimeiangalia alafu nilikuwa naona tu ilikuwa timu zote mbili, Yanga na Gwambina, ilikuwa piga mbele twende, piga mbele twende. Nilimsikia Mwalimu Kaze amesema uwanja ulikuwa sio rafiki kucheza chini. Yes,